Katika video hii naenda kuelekeza mbinu ya siri ambayo inasaidia chaneli nyingi kukua katika YouTube hapa Tanzania na sio Tanzania tu, duniani kote. Hii ni mbinu ambayo wanatumia YouTubers wengi, na YouTuber yote mwenye roho nzuri ukimuuliza umefanikiwaje YouTube, lazima atakutajia hii mbinu. Na mimi na imani kama mbinu hii nitakufundisha mimi leo, ukienda kuifanya vizuri, ukaenda kuitumia kama nilivyokuelekeza, basi video yako na wewe zitaanza kubadilika na channel yako itaanza kupata mabadiliko ndani ya wiki hizi mbili. Wewe mwenyewe utakuja na kusema asante Gabzo. Hivi ulishaienda hapa YouTube ukaenda kusearch, ukisearch tu kuna video zinatokeaga za juu juu tu, zingine zinakuwa mwanzoni mwanzoni tu, za kwanza za pili. So kuna mbinu ambao wanatumia mpaka zinasaidia kwamba video zao kwenda pale juu. Hata kama wewe ukiposti video yako utaona haiendi, unaposti video moja lakini wao video yake inaenda inakuwa ya kwanza, wewe kwako inakuwa chini chini. Kwa hiyo kuna namna ambayo inafanyika ili video zinakuwa kama hivyo. Okay guys, sasa nisio na maneno mengi. Cha kwanza kabisa, kama umefungua video yetu kwa mara kwanza, hii ni Gabizo Tech na ni channel mahususi kabisa ambayo inahusiana na masuala ya mafunzo ya YouTube. Kwa hapa Tanzania na imani ndio channel pekee ambayo inatoa mafunzo ya YouTube. Kama kuna nyingine unaijua, sio mbaya kuongezea na hii, kwa sababu hapa pia utapata kitu na kule utapata kitu. Okay, sawa. Ili video zako mtu yoyote akisearch pale YouTube ziweze kuappear, kuna kitu kinaitwa tags. Ya, huenda umesikia kuna kitu kinaitwa tags. Yaani tags ni maneno ambayo yanasaidia YouTube, maroboti ya YouTube kuelewa video yako inahusiana na nini. Mfano, unajua wewe ukiandika video yako, let's say umeandika kwamba jinsi ya kupika tambe, sio audience, yani mimi kwamba sio mtu anapoenda kusearch YouTube naye anaweza akasearch jinsi ya kupika tambi. Yeye anaweza kaandika jinsi ya kupika tambi mayai. Lakini kama umeandika jinsi ya kupika tambi tu, mtu anaweza asipate hiyo video yako kama wewe hii neno tambi mayai alipo kwenye video yako. Sijui umenielewa? Yani kitu hata kama kitu ni kitu kimoja, umeandika title, kama hujaweka maneno yanayohusiana na title yako, video yako haiwezi ikawa recommended. YouTube wanashindwa kuelewa, itachukua muda mwingi sana mpaka watu waione, waipende, ndo wao wataanza kurecommend. Lakini ukiweka maneno ambayo yanaashiria na video yako, hizo tags, yani maneno ambayo yanahusiana na video yako, kwa sababu watu wanapoenda kusearch pale katika search bar hawasearch direct kama title yako ulivyoandika. Ulivyoandika wewe title yako sio kama yule mtu mwenye tatizo hilo naye ataenda kusearch hivyo hivyo. Kwa lazima uweke maneno yanayohusiana na video yako ili aweze kumsaidia yeye kuona video yako, au maneno yanayohusiana na video yako ndio tunaita tags. Lakini mimi nitaenda kukusaidia kitu kimoja, nitakutajia website ambayo inaweza kukupa tags bila kuhangaika kuumiza kichwa ufikirie atasearch nini, atasearch nini. Kuna website moja ambayo inaitwa Rapid Tags, kama unaijua. Kama hujui, link nakuwekea chini ya description hapa, na naenda kuonyesha hapa namna gani ya kuingia katika Rapid Tags. Nitakuweka namna ya kuingia Rapid Tags na namna ya kuweka hizo tags katika video yako. Twende.
Okay, browser yetu tunaitumia inaitwa Rapid Tags. Utaingia katika Google Chrome, katika browser tunaitumia. So utakuja kwenye kusearch hapa juu. Yes, so kwenye kusearch juu utaandika hapa Rapid Tags, Rapid Tags. Utaandika kama hivi, then itapia kama unaiona link ya kwanza kabisa hapa. Kwa hiyo ukija hapa utaona hapa anaambia start growing use generators. So utakika use generator hapa. So kwenye use generator utaandika title au keyword. Title ni title ya video yako au keyword. Kama title yako inahusiana jinsi ya kupika, unaandika hapa jinsi ya kupika. So kupika, ukiandika kama hivi jinsi ya kupika, Wao watakuletea maneno yote yanahusiana na jinsi ya kupika, kama unaweza kuona jinsi ya kupika ubuyu, jinsi ya kupika nini. So haya ndio maneno ambayo watu huwa wanaingia pale YouTube na kusearch haya maneno. Kwa hiyo unachofanya una copy, una copy. Changamoto ni moja, ukitumia simu kama hivi kukopi maneno yote inakuwa inasumbua, lakini ukitumia kompyuta ukikopi tu hapa kwenye kompyuta una paste it. So utakuja kwenye kukopi, utakuwa una copy neno moja moja, una copy au unaandika pembeni, okay, kama hii jinsi ya kupika urojo, alafu unakuja kwenye, unaenda YouTube, kwenye YouTube yako sasa. Okay, mfano video yako ndo hii. Mimi nimetolea tu mfano, mimi sipiki, lakini wewe unaipika. Mfano ndo video yako kama hii, unakuja sehemu hii ya penseli hapa, kila mtu na imani anapaona. So ukija sehemu hii ya penseli utakliki, then ukisha click hiyo sehemu ya penseli utakuja chini huku kuna sehemu pameandikwa more option. So utaklik hiyo more option, alafu utaweka tags. Kama unavyoweza kuona channel yangu hapa nimetia tags. So na wewe utakuja sehemu hii utaandika, baada ya kuandika utapaste kama kule si tulikopi. Kwa unakuja hapa unashikilia, unapaste, alafu unapiga kidude cha enter hip hop. Ukishabonyeza enter hiyo inakuwa tayari imesha paste. So hivyo ndivyo unavyoweza kuweka hizo tags.